Lakini Rich pia leo kasema kwamba matarajio ya ndoa yapo. Kidogo waambie mashabiki zako, maana kuna watu wana
Kwanza kabisa unajua watu wanaoongea hivyo ni wale watu ambao wameweka ndoa kwamba ni tiba ya maisha, yaani kwamba mtu akiolewa ndo afi, umeelewa? Lakini kwa upande wangu mimi sijaweka ndoa ni kitu kikubwa sana, na ndio maana hata pete nilizovalishwa nyuma zilivyokuwa na figisu figisu, mimi mwenyewe binafsi ndo niliyekataa. Sijawahi kuvalishwa pete nikakataliwa, mimi ndo ninakataaga, kwa sababu naamini ndoa ni kitu muhimu, yani kitu ambacho kwenye maisha ukiwa na mtu, ukiishi na mtu muelewane tabia, yani kuna vitu ambavyo mkopo, yani umeelewa. Lakini sasa ukiwa katika 100% mko 40, ile 60 yote hampo, lazima ukiingia kwenye ndoa ni miezi miwili umeachika, umeelewa, mwezi mmoja umeachika. So nataka niwaambie kwamba cha kwanza, mimi nikiwa kwenye event, yani kwenye naenda kwenye vikao vyangu, labda meetings zangu, ndo mavazi yangu huwa nayavaa. Kwa zile tight zipo kama 7 tofauti, yani zinatofautiana, moja nyingine imekolea, nyingine imepauka, nyingine ina mkanda, nyingine ina belt kubwa, nyingine ina belt nyembamba. Kwa hiyo sio tight moja ile. Afu ile ni tight ambayo nimevaa mwaka sasa umepita. Kwa hiyo kwa tight kama zile wanaojua zile tight huwa zinaharibika, ndio maana mimi nimenunua nyingi. Kwa hiyo tight ile haiwezi kuwepo mpaka leo. Nyingi zinachanika huku pembeni, nyingi zinachanika mpaka katikati. Wewe ni mwanamke na ni mnene, unajua matatizo ya tight. Lakini pia ndo blouse wao na blouse zile ndo outfit yangu ambayo nakuaga navaa sana, nakuwa niko comfortable. So surprise ndo kama vile nili enjoy kwa sababu napenda sana surprise. Hata uniletee ua, uniletee pipi, yani ni kitu ambacho napenda. Alafu mbali na kupenda kufanyiwa, napenda kufanya pia. Hata jana nilimfanyia baba mtoto wangu surprise.
Na moja ya comment ambayo niliona jana kwenye mtandao ni Amange alisema jamani Jackie na mtu wake. Ukaja ukacomment jamani sasa mimi nifanyeje?
Yani ndo nilivyo, kwa sababu hata mahusiano yangu ambayo hayajulikani, unajua wanaongelea wanayoyajua, ambayo hayajulikani pia ndo ni hivyo, nikipenda yeah, nakuwa niko straight, excited. Na wanatakiwa wajue mwanamke yoyote ambaye wanawake wengi, sio yoyote, wengi wetu wanaoonyesha mahusiano yao wako honest. Sababu mwanamke ambaye wengi ambao hawaonyeshi mahusiano yao, wengi unakuta wanamlipa kodi, wanamlipa gari, wanamlipa umeme, wanamlipa you know. Kwa hiyo mi nafikiri hilo wanatakiwa tu wasiniseme. Wakiniona nimekuwa na huyu, nimechana huyu, ni just wanipongeze, ni mwanamke ambaye natulia na mtu mmoja, na ndio maana namuexpose. Yeah.
Okay, naomba nirudi tena nyuma kwenye pete. Moja ya story ambayo nimewahi kuisikia bwana ya pete, engagement ilitakiwa ifanyike Zanzibar. Wewe na Rich, lakini pakatokea kidogo hapa kukaa sawa, ilibidi ifanyike vile, lakini siku ambayo utakiwa engagewe hukujua, ila ulikuwa unajua utaenda kufanywa engagement, ila hukujua kama ni siku ile. Nasikia ulipigiwa simu ukawaka sana. I mean ulitengeneshwa kama mchezo hivi, wapi nenda, unasikia ukapanic nini na nini, hukujua mpaka unafika pale. Uwaga ni mara zote unapovishwaga pete ama matokeo yako makubwa unakuwa haujui ama unakuwa unajua ila hujui kwamba itakuwa ni leo?
Yani katika kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa na ninawahakikishia ni hii pete ya baba mtoto wangu. I swear to God. Ningejua, kwa kweli ningevaa tu nguo yangu ya maana. Ningekuja na nimemwambia, nimemuomba, naomba unifanyie hata fanye kasherehe kidogo, hata watu 20 nivae basi nipendeze. Tuvae, tupendeze. Watu wavalishwe pete jamani, irudiwe. Nimeomba irudiwe kweli, kwa sababu kikweli it was a yani surprise, yani kiukweli sikujua. Na wewe hilo swala la Zanzibar mwenzangu ndio unanipa umbea hapa. Kwa sababu yes, inawezekana, kwa sababu tulienda na P Zanzibar, alilia kwenye ndege kuanzia, ilikuwa ni birthday ya baba P. Alilia kuanzia tuko kwenye ndege mpaka tunafika. Kwa hiyo tulipanga kukaa Zanzibar siku 3.
Tulifika leo, kesho asubuhi tukaondoka. Kwa sababu alikuwa analia tu mtoto, tukaogopa, tunajua tena ndo hatuna uzoefu, ndo mtoto wa kwanza. Tukarudi. Kwa hiyo inawezekana kweli, kwa sababu kweli tulienda Zanzibar.
Moja kati ya vitu ambavyo pia wakati zile picha mliziposti baada ya kuonyesha ujauzito, moja kati ya watu wenu wa karibu aliziposti pamoja na Wema Sepetu. Alikupongeza, akakupa hongera. Pengine Wema Sepetu ni shoga yako kwa muda mrefu sana na amekuwa akililia mara nyingi kupata mtoto. Huwa unazungumza naye labda kumpa ushauri, kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na yeye, kwa sababu ni muda mrefu hajapata ujauzito na mara nyingi anatamani sana. Labda wewe unazungumza naye?
Yeah. Na mara nyingi namwambia awe msiri katika jambo lake, lakini pia bado ni mdogo. Umeelewa? Watu wamekuwa wakijiwekea kwamba mtu akishafikisha miaka 30 ni mzee au ni mtu mzima. No, bado. Yeye bado ni mdogo. Sina maana ya kwamba ni mdogo kwamba ata kuwahi kupata ujauzito, hapana. Yaani ana udogo wa kutokukata tamaa, ana ukubwa huo wa yani wa kukata tamaa. Umeelewa? Tayari sio mtu mzima hivyo, umeelewa? Bado ana uhitaji wa kuweza kukaa, kutulia na kuongea na Mungu na kuweza kupata. Lakini sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakuja kupata mtoto. Mimi namuombea na huwa namwambia kila siku ni muda tu na wakati, na pengine labda na mimba. Unakumbuka kwenye birthday yangu dukani pale, ulikuwa unajua kama mimi na mimba? Nilikuwa na mimba miezi 5 pale. You know. Kwa hiyo niwaambia kikubwa ni usiri tu. Ukishapata mimba yako tulia, Mungu atakusaidia hivyo, lakini usiri, yani siri ndo kila kitu hivyo.
Hapa tumalize na hii hapa. Juzi ilikuwa ni Met Gala ya 2021. Wenzetu waga wanakuwa na kama sehemu pekee ya kuonesha mavazi yao na mabunifu wao, kuonesha uwezo wao wa kubuni. I wish siku moja Tanzania tuwe na Met Gala yetu. Okay. Msanii gani alikuvutia na vazi lake ukasema Mungu wangu hili ni parachute najiona kabisa?
Rihanna jamani, si nguo yangu ile kabisa ile. Really mimi nilijichukua nikajiweka pale. Ni editing tu nilishindwa kujiweka sura yangu pale, lakini yule ni mimi jamani, yule ni mimi jamani. Naomba watu wa mafashionista walete gala hapa tufanye mambo yetu. Mimi napenda mambo kama yale. Mimi nilikuwa navaa yale madude na buni natengeneza, nakaa na mafundi wangu chini, tunaunda kitu naitwa maparachuti. Si hayo kina Rihanna wanayavaa maparachuti yangu. Umeona? Kwa hiyo yes, kwa hiyo yani yale vile ndo vitu ambavyo unajua mimi nilikuwa niko over, niko mbele ya fashion, ya muda. Kwa hiyo hapa Tanzania mimi nilikuwa nafanya vitu vya Kiulaya, si ndio? Kwa sababu vile vitu nilifanya mimi nikaitwa maparachuti. Umeelewa? Lakini ndo maguo ambayo yale mimi napenda, ndo vitu napenda, yani unique. Tuwe na sehemu yetu mastaa na watu wa kawaida waje waonyeshe vitu vyao. You know, kwa hiyo for real unavyoishi hata mimi nawishi.